Utu wa mwanamke kama hivyo kujipatia na wao riziki. Wao wametumia utu wa mwanangu, wametumia utu wa watoto wengine na watu wengine, wanatuma picha hivyo mitandaoni.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Hii ni Mega TV Online, karibu sana kwa ambao unafuatilia habari zetu, na moja ya habari ambayo nipo nayo ni mwendelezo wa story nzima za hawa dada zetu wa mjini bana, au waliovujishiwa video zao. Kifupi wamevujishiwa video zao za utupu na mdada ambaye anajiita dada wa taifa Mange Kimambi. Umeona bana, baada ya hizo video ambazo tuliweza kuziposti au habari ambazo niliweza kukusanua mimi kama Mr. Update au msanuaji wako wa Mega TV Online, nikaweza kukusanua mawili matatu. Kama hujaweza kuziona hizo video unaweza ukaangalia video mbili nilizotoka kuziposti kwa hapo nyuma ukaweza kuziangalia. So watu wengi sana wamekuwa wakihoji na wakiuliza familia ya Gigy Money au familia ya Amber Lulu imepokea vipi hizi taarifa au video hizi hapa ambazo tayari watu wengi sana wameshaangalia. Kama unavyojua Gigy au Amber Lulu ni famous, unajua. Kwa hiyo ni watu ambao ni wanajulikana sana, so video zao za ngono zikivuja kwao ni rahisi sana kwenda kwa watu wengi, umeona bana. So tukaona kujibu maswali ya watu ambao wamekuwa wakijiuliza kwenye comment au wakiwa jaji kwenye comment na kuaje familia yao. Kama Mega TV Online, msanuaji wako au Mr. Update, nikaamua kutafuta mtu mmoja ambaye anatokea kwenye familia ya Gigy Money au Amber Lulu. Tuweza kumtafuta mama yake na Amber Lulu tukuweza kumpata, umeona bana. Lakini mwisho wa siku tukapata namba pia za mama yake mzazi na Gigy Money, tukaweza kuongea naye mawili matatu na akaongea the way alivyopokea taarifa nzima za hii hapa video, umeona bana. Tutaunganisha hapa simu yake na utaweza kuisikiliza. Mimi naitwa msanuaji au Mr. Update. Usisahau tu kusubscribe kwa wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na umegusa alama ya kengele au vipi bana, ili mwisho wa siku unakuwa kwanza kabisa kupata video zote ambazo tunakuwa tunaziweka hapa hapa Mega TV Online, ndo mara pake. So tunaunganisha simu ya moja kwa moja na mama mzazi wa Gigy Money, ukaweza kusikia mawili matatu ambapo alifunguka juu ya hii hapa issue ya mwanae. Yeah, hello mama.
Halo,
Heshima yako bwana. Kwanza shikamoo.
marahaba, ujambo mwanangu?
Hasi jambo, unaongea hapa na mwandishi wa habari toka kwenye media ya Mega TV Online.
Karibu, ungependa nikusaidie nini?
Naam, heshima yako mama, nafikiria utakuwa ni mzima wa afya njema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Pole sana na taarifa ulizozipokea au video ambazo zimeweza kuvuja juu ya hawa watoto wako wawili, nikizungumzia Gigy Money pamoja na Amber Lulu. Sijui kifamilia au we kama mama umeipokea vipi hizi?
Mi kama mama, kusema kweli, hicho kitu ni kimenigusa na kimeniumiza.
Naam,
Ukiwa wewe kama mzazi huwezi ukafurahia hicho kitu na huwezi ukakipokea vizuri, kwa sababu hao waliotuma hizo video sielewi walikuwa wanamaanisha nini au walikuwa wanataka kitu gani.
pole sana.
Mimi kama mzazi, kusema ukweli, sijapenda na wala sijafurahia. Hata hivyo, kwa upande wa mabinti zetu kweli wamekosea, lakini ukiangalia sana hata aliyetuma hizo video na kuzisambaza kwa jamii pia naye amekosea.
Ndio.
Wote wanatakiwa washtakiwe kisheria.
Sijui kama umepokea hizi taarifa ukiwa wapi au umeweza kuziona hizi video ukiwa wapi, au ulitaarifiwa na mwanao au ulipigiwa simu na mtu, au we pia labda ni mdau wa mitandao sana Insta labda au
Hizo video mimi nimetumiwa tu, nimekuta tu linki kwenye simu yangu, kufungua na kutana na video za watoto wangu.
naam,
Nikawa tena sina jinsi ya kufanya, nawapigia simu na kuwauliza ni nini hiki mwanangu mmefanya.
ndio.
Wao nao wananipa majibu ambayo siyaelewi, naye ananiambia vitu ambavyo havieleweki.
Na labda umeweza kupokea simu mbili tatu hivi toka labda toka kwa ndugu labda au watu wa jirani wakikuambia juu ya mambo, sababu najua kuna wajomba wa Gigy, kuna mashangazi wa Gigy, labda kuna,
Kwa upande wa familia, kusema ukweli, nao hawajapendezwa na hichi kitu, wajomba, mashangazi zake au nao wote hawajapendezwa na hichi kitu, na lawama zote zinakuja kwa upande wangu mimi.
na umeshawahi kujua labda mwanao anajihusisha na hivi vitendo, yani tofauti na haya masuala ya Sanaa najua unajua na kila mtu anajua hivi vitendo vya kujiuza, ushawahi kuambiwa au ndo kwanza umejua kwamba mwanao anajiuza na mpaka kakiri na kaposti clip kabisa kwamba anafanya hivyo kwa sababu ya riziki, yani yeye kutafuta riziki ya yeye na mtoto wake? Umeona bana, ushawahi kuambiwa labda kwa siri labda mwanao anafanya hivi vitu?
Sijawahi kuambiwa na wala sijawahi kujionea. Hii ndo mara yangu ya kwanza ninajionea hivi vitendo, na nilipojaribu kuongea naye ananiambia ni bahati mbaya, hakujua kama hicho kitu kitakuja kutokea, na yani aliniambia kwamba hafanyi kazi za kujiuza.
Kabisa kabisa. So kama mama, mama mzazi, mama ambaye umezaa, unawaambiaje hawa watoto wa kike wengine ambao bado hawajakuta mambo kama hayo?
Mimi kama mama nisingependa kuwaona mabinti wakiwa wanaingia katika sakata hili, maana ni udhalilishaji wa kijinsia na haipendezi.
Yani
Hata huyo anayetuma hizo video naye atakuwa achukuliwe sheria, kwa sababu ni kitu ambacho hakifai kwa jamii.
so kama mama ambaye umezaa, umebahatika kupata mtoto au watoto, una neno gani sasa kwa hawa mabinti wengine au vijana wengine ambao hawajaweza kufikia hii stage au kuvujishiwa video zao au mambo yao kama yaliyomkuta Gigy? Una neno gani kwao au una kipi cha kuwaasa hao watoto wa kike wengine?
Mimi ningependa kuambia kwamba watumie vizuri mitandao ya kijamii na pia wasijihusishe miili yao kufanya kama ni sehemu ya kujipatia riziki au kipato. Hiyo inakuwa haipendezi. Wewe kama kijana utakuwa usimame imara, utafute kazi, utafute biashara, ufanye ili chochote unachokitaka katika maisha yako upate kwa njia rahisi, kuliko kufanya hivyo kujizalilisha kama wengine hawajui utu wa mwanamke, wanachukua utu wa mwanamke kama hivyo kujipatia na wao riziki.
Ndio.
Wao wametumia utu wa mwanangu, wametumia utu wa watoto wengine, na watu wengine wanatuma picha hivyo mitandaoni, wao wanajipatia riziki kupitia watu wengine. Hiyo ni kitu kibaya sana.
Asante mama, nikushukuru sana kwa time yako.
Asante nawe pia.
Mimi naitwa Mr. Habit, anatokea Mega TV Online. Tulikuwa pamoja na mama yake na Gigy Money. Umeona bana, kwenye simu tuliweza kumpata. Mwisho wa siku tukaweza kuongea naye mawili matatu juu ya hizi video ambazo zimevuja juu ya hawa mabinti wawili ambao ni wasanii wa music, lakini vile vile walikuwa pia ma video vixen wa wasanii. Umeona bana, mwisho wa siku nao wakaamua wajitafute katika music, kuimba. Umeona bana, video zao nadhani kwa ambao wameziona zinatisha, lakini kama vile vile hujaziona unaweza kuingia kwenye video kwenye account yetu, kwenye video ambazo tumeziposti nyuma ya tumeposti content mbili za zinazomhusu Gigy pamoja na Amber Lulu. Umeona bana, mashoga wawili ambao kipindi fulani hivi walikuwa pamoja, yani kwamba anapoenda huyu wako pamoja, lakini vile vile akienda huku mwingine pia wako pamoja hivyo hivyo. Ila mwisho wa siku walikuja kugombana mpaka leo Disney kama hawako sawa kimtindo fulani kama kipindi cha nyuma, kipindi ambacho tulikuwa tunaanza kuwajua hawa wawili Gigy pamoja na Amber Lulu. Umeona bana. Bwana, kuwa kwanza kupata video zote ambazo tunakuwa tuna ziposti kama hivi, habari zote ambazo zinakuwa zina trend, matukio, mimi kama Mr. Habit au msanuaji wako wa Mega TV Online na hakikisha na kuletea kila habari ambayo inakuwa ina trend. Umeona bana. Haso unachotokea kifanya wewe ni kusubscribe. Yani hiyo alama iliyo chini ya video yako imeandikwa subscribe, hakikisha unaigusa, lakini vile vile itokea alama ya kengele turn on, ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kupata video zote ambazo tunakuwa tunaziweka au video zote ambazo zinakuwa zina trend, matukio yanayotokea na habari zote ambazo zinakuwa kwenye headlines. Umeona bana, mimi naitwa Mr. Update, lakini vile vile usisahau kufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Mega TV Online, TikTok pia na Facebook Mega TV Online. Unakuwa umetisha kinoma noma. Mimi utakia siku njema na asante sana mtu wangu, tuko pamoja, chao.